Kijana hata hakukatia.
Hakunikatia, hatukukatiana, but tulipendana.
Venye tu baba alisema,
Alafu yeye alikuwa mtu muoga.
oh, hana mistari.
Aliniambia aje, kuna vitu zinakuja mbele. Kifo nishaona, kisu nishaona. Kufika kwa njia, mtoto alikufa. Tukiwa tu kwa njia, hata hatujafika mbali kutoka hapo. Hata dakika 10 hazijaisha, ninaambiwa bwanangu amepata ajali. Anyway,
Umepoteza your firstborn. Wewe mwenyewe umefanyiwa operation.
nimepotea, nimefanyiwa operation.
Babako bwanako amegongwa.
Bwanangu
Brother yako pia amezikwa already.
amegongwa na kuna mwenye amegongwa na gari.
Na hata
Pia yeye alipata ajali. Huyu wa sikio alipata ajali ya gari.
So hata huyu amezikwa na hujajua.
Sijajua ameshazikwa.
Life is spiritual.
Na kwa ma in-laws wakanikataa. I am cursed. Mbona hizi vitu zote zimehappenia mimi? Ni kama mama yako alikulaani, ni kama sijui nini, ni kama wewe ulitoka kwenu na visirani. Mpaka aliniambia siku moja kwamba siku ingine nitakuja nitoe manguo hapa kwako.
Kwa bwanako.
Mama yangu ndiye alisema.
Mamako mzazi.
Huyu mwanaume aliambia baba yake asilale mpaka vile nitarudi huko. So baba hajalala.
So alifanya rituals na wewe.
Yes.
Baba alikuwa amezikwa kama siku ngapi zimeisha?
Alikuwa amezikwa the same day kama hajalala kwa kaburi.
The same day. Na mna perform ritual the same day. Ana perform na wewe.
Kwa ma relationship zinakataa, na nilikuwa kwa relationship ya 5 good years ikakataa.
What? So ile ritual ilifanya kazi.
Inafanya kazi.
Ile ya wafu. Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all for your support. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this amazing mommy who is ready to share a story with you. And I believe you're going to learn from her story. So, before I welcome her to you good people, kama uko pale nje na ungependa ukuwe the best when it comes to photography, videography, ama ukuwe the best in IT technical, fanya hivi, tupigie nambari yenye iko pale yenye inapita kwa screen yako, maana we KG Empire Creative Media College, we offer those classes. Computer classes zote ziko. Utakuja hapa, utasomea hapa kwetu, na ukitoka hapo utakuwa master, maana huko tuko na ma-expert. Utajipata wewe ndio the best director, the best video editor, the best IT. So tupigie ukuje, and we promise you that you will never regret coming to us. So good people, welcome as I introduce my guest to you. Hello mami.
Hello.
Habari? Uko mzima?
Mzuri sana. Niko mzima.
Karibu sana.
Asante.
You look smart.
Thank you.
Naona una shine, una smile.
Asante, nashukuru Mungu.
Umekuwa ukitutazama kwa muda gani?
Muda mrefu, like 2 years now.
2 years? Si ni muda mrefu hiyo?
Yeah.
Hey, 2 years umekuwa shabiki wetu sana.
Nimefuatilia sana, nimependa kusikiza stories na nimelearn more kupitia.
Yes. So umeamua pia ukuje huko.
Nimeamua pia mimi nikuwe one of them.
Ambao utawatchiwa, utasikizwa.
Yes, asante.
So karibu sana mami. Ningependa tu before tuende mbali ukaweze kujisema wewe ni nani, unatokea wapi, then kutoka pale tutaanza story, si ndio?
Yes.
Yeah.
Kwa majina mimi ni Julia Auma Orodi.
Yes.
Na kwetu ni Busia, Busibwabu ndio kwetu sasa.
Okay. Okay.
Alafu nimezaliwa kwa familia ya watoto 9, tukiwa wasichana 7 na wavulana 2.
Okay.
Mimi nikiwa namba 3.
Okay.
Sasa hapo ndio kuzaliwa.
Okay. So wacha tuanze story yako, ilianzia wapi mami?
Okay. Mimi nikijijua sasa, nilijijua nikiwa naishi na anti yangu.
Yes. Aha.
Lubao huko Kakamega.
Okay.
Sijui alinichukua nikiwa mdogo kiasi gani, but nilikuwa naishi na yeye.
Okay.
Nimekaa na yeye, anti hakuwa mbaya, amekaa na mimi vizuri.
Yes.
Nikasoma kuanzia nursery hadi class 4.
Okay.
After class 4 ndio nyanya akakufa nyumbani Busia.
Mm. Mhm.
Ndio sasa nikakuja na auntie kwetu.
Mm. Yes.
Hapo ndio hati nikajua kumbe hapa ndio kwetu, hawa ndio wazazi na hawa ndio ndugu zangu na dada zangu.
Okay. Mm. Okay.
So kwa sababu nilikuwa ningali mdogo, nikaona na kumbe kwetu ni kuzuri.
Mm. Yes.
Nikasema auntie, mimi sirudi huko, sasa nabaki kwetu.
Eh, yes.
Sikujua kwamba kuna mashida tena pia kwetu, lakini kwa auntie kulikuwa kupoa sana juu mimi tu na mtoto wake mmoja, hatukuwa watu wengi kwa nyumba.
Okay. Eh, yes.
So vile nilikuja kwetu nikakaakaa, nikapata baba kumbe ni mlevi, mama ndio breadwinner.
Mm. Okay. Mm.
Sasa na tuko watoto wengi, chakula ni shida, masomo ni shida.
Mm. Mhm. Yes.
Hapo nikajoin class 4.
Mm.
Tulisoma tu kwa shida, hiyo kusoma yote ilikuwa tu shida kuanzia class 4 mpaka nikamaliza class 8.
Mm. Mm. Okay.
Hata chakula saa zingine tungeenda tuibe viazi ya wenyewe kwa shamba.
Mhm. Mm.
Kwa sababu mama alikuwa anapika pombe.
Mm. Okay.
So saa zingine angepika akuje kuuza Nairobi.
Mm. Mm.
Na anakuja, akikuja kuuza atakaa huku muda mrefu.
Mm. Okay.
Na sisi tu tuko watoto nyumbani na baba naye ni kulewa tu.
Mhm.
Sasa ilibidi sometimes tunaenda tunaiba viazi ya wenyewe kwa shamba, tunachimba ili tupike tukule.
Mm. Mhm. Yes.
Hiyo yote ilikuwa maisha mpaka nikamaliza class 8 1995.
Mhm. Yes. Okay.
Nikaitwa shule Our Lady of Mercy Busia, nikajoin boarding.
Mhm. Mm.
Pia ilikuwa tu bado ni shida, nilisoma tu na bursary, kasoma mateso tu bado, hata sabuni kupata ilikuwa shida.
Mhm. Mm. Yes.
Mimi ningefulia watoto wenzangu ndio wanisaidie sabuni ya kufua.
Mm. Okay.
Ningewafanyia homework ndio wanisaidie hata pads.
Mhm.
Sikuwa na chochote, hata tu sukari lazima ningefanyia mwenzangu nimbrashie viatu ndio anigawie sukari.
Mm. Mm. Wow.
But yote nilishukuru Mungu nikamaliza shule 1999.
Mm. Wow.
After that sasa ndio story ikaanza.
Yes.
Mwenzangu mwenye tulisoma na yeye alinialika kwa party, tukaenda.
Mm. Mm.
Tulipofika huko, party za kitambo nazo zilikuanga kwamba mkiwa kwa party mnachaguana.
Mm. Mm. Eh, mwenye unataka.
Yaani unachukua compact unapea mwanaume.
Mm.
Sasa huyo mwenye umechagua ndio utadansi na yeye na taa imezimwa.
Yes. Mm. Okay. Okay.
Utadansi na yeye na hapo taa imezimwa.
Okay.
So katika hiyo hali nikakuta mtu hapo akanipenda.
Eh. Oh, ulikuwa unapenda hizo party?
Ah, nilialikwa tu hiyo siku ya kwanza.
Mm. Oh. We mwenyewe ukuwa unapenda?
Si ati sikuwa napenda, nilienda kujaribu.
Oh.
Nilienda juu sasa nimemaliza class form 4, nikaona acha niende hata mimi nijaribu.
Kujaribu tu. Yes. Eh.
Watu hujaribu.
Ndio.
So nikaenda nikajaribu mimi pia nikapeana compact.
Wewe ni mfani. Eti watu ujaribu.
Watu hujaribu.
Yes.
Nikapeana pia, tukacheza mpaka asubuhi.
Yes.
So kutoka hapo kuna kijana alinipenda.
Mhm. Mhm.
Akawa anakuja kwetu, haikuwa mbali sana na kwetu.
Mhm. Yes.
Katika hiyo hali ya kukuja tukameet na yeye, nikapata ball.
Mm. Okay.
Vile nilipata ball, nikamwambia sasa mimi ninaogopa mama juu mama yangu naye ako very toxic.
Mm. Mhm.
Ni mkali sana. Nikaambia huyo mwanamume, huyo kijana, niko na mimba yako. Hakukataa.
Mm.
Akaniambia nitakupea shilingi 200 utakuja Eldoret kwenye ninafanya kazi.
Eh. Yes. Yes.
But uhepe mama asijue.
Mm.
So si alinipea na akanipea direction.
Eh.
Hiyo siku vile ilifika nikahepa nyumbani na bag ya nguo, mimi nikaenda.
Okay. Ukaenda kupenyako.
Nikaenda penye yako.
Eh.
Nikafika tu vizuri, akanikaribisha.
Mm.
But sasa mama huku akaanza kunitafuta.
Yes.
Mama akasema nikipata mwenye amechukua msichana wangu na ndiye amemaliza tu form 4, nampelekea polisi.
Tutaonana. Yes.
Kijana akaogopa.
Mm.
Akasema mimi sasa siwezi kaa na wewe kwa sababu mama yako ananitafuta.
Mm.
Chenye utafanya urudi kwenu.
Eh.
Nikupee fare. Sasa nitarudi aje kwetu? Kwanza ni aibu, alafu mama ni mkali, nitafanya aje?
Eh. Mm. Eh.
Nikamwambia solution basi nipe fare niende kwa anti. Anti wangu yule wa Lubao Kakamega. Akanipea fare 500, nikapanda gari nikaenda kwa anti. Anti alinipokea tu vizuri, namshukuru juu shangazi yangu hakuangi mbaya. Nikakaa. Kumbe mama bado tu yeye amekaza tu ananitafuta. Nilishtukia tu baada ya siku 3 nikiwa kwa anti, mama amefika.
Yes.
Mama akaniambia tunarudi nyumbani. Ashajua niko mjamzito, lakini sasa ni mkali.
Alijuaje?
Obvious vile nilitoroka, aliambiwa. Huyu mwanamume alikuwa na dada yake hapo karibu kwetu, alikuwa ameoleka. So mama alipitia huko akamuuliza, msichana wangu nimesikia anatembeanga na ndugu yako. Ako wapi? So huyu akamwambia ni kama ndugu yangu alimpea mimba na nadhani alienda huko. Sasa si mama alijua tu niko mjamzito. Akakuja kwa anti sasa. Akanipata. Akanigombanisha. Sasa ananigombanisha na ananiambia kesho tunaenda. Nikaanza kujiuliza na tukifika nyumbani si atanichapa hata. Shangazi akajaribu kumuongelesha akakataa juu mama ni mkali, watu wanamjua. Sasa nikasema wacha tu ninyamaze.
Yes.
Nikaambia anti, anti akasema wewe utaenda tu lakini kikiumana urudi. Akanipea 200, shangazi nifiche. Nikaficha. Kesho yake asubuhi tunaanza safari, tunaenda wapi? Busia.
Yes.
Shangazi akatupikia chai, tukakunywa, tukaanza safari. Shangazi anatusindikiza twende kwa stage. Before tufike kwa stage, kuna kijana alikuwa na baiskeli. Anaenda the same stage. Shangazi akamwambia, nibebe huyu msichana wangu unimfikishie hapo kwa stage, tutampata hapo.
Yes.
Nikabebwa nikafikishwa kwa stage nikaachwa hapo. Nikasema mimi sasa singoji mama yangu.
Yes.
Mimi nataka kutoka kwenye nitaenda, Mungu ndiye anajua. Nikapanda gari Kakamega town. Sasa wakikuja wakifika stage, mimi sitaki kujua chenye kitafanyika hapo.
Yes, yes.
Mimi nimeenda. Kufika Kakamega town, roho ikaniambia niende njia ya Kisumu. Nikaanza safari, lakini nikaona church. Kuna kanisa Diocese of Kakamega Catholic. Kitu ikaniambia niingie hapo niombe.
Yes.
Nikaingia. Watu ni wengi, nikakaa, nikakaa, nikakaa. Hakuna mtu ananiuliza kitu, hakuna mwenye ananinotice, hakuna. Nikakaa hapo, nikakaa, nikasema nitaenda wapi? Tena nikaona masaa inaenda. Inaelekea saa 12 ya jioni.
Yes.
Na njaa inaniuma pia. Nikaanza safari tena, niteremke na barabara nikutane na Msamaria nisaidie. Nikateremuka. Tena nikaona church ingine, Salvation of Army.
Ukaingia.
Nikaingia tena. Nikasema mimi kanisa leo ndio itaniokoa.
Yes.
Nikaingia hapo, watu wanaimba wanaimba. Mimi pia nikaanza tu kuimba.
Kuimba. We.
Niimbe tu, niimbe tu. Wakamaliza wakaenda.
Ukabaki tena.
Nimebaki tena kwa church. Mwenye anafunga milango naye amefika. Anataka kufunga milango za kanisa, ni late. Nikasema hapa mimi kuisha. So nikamuuliza huyo mwenye alikuwa anafunga mlango, naweza ongea na padri? Juu hata sijui kama wako na padri, mi niliuliza tu. Akasema ako huku nyuma. Huyo padri akakuja. Akaniuliza, msichana unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Julia. Ulikuwa unatoka wapi na unaenda wapi? Sasa nikamdanganya tena. Nilikuwa natoka kwetu Busia, ninaenda Chavakali, lakini fare imepotea.
Na kumbe uko na pesa.
Nimepoteza fare.
Ushakuwa mjanja tena.
So nimekuwa mkora, natafuta tu usaidizi. Nimepoteza fare. Padri akaniambia kuja twende na wewe huku nyuma. Tukaenda nyuma ya church, kulikuwa na jikoni. Kulikuwa na mpishi pia na kulikuwa tu na watu. Akaambia huyo mpishi, huyu msichana make sure amekula, ameoga na alale vizuri. Nitakuja kumuona kesho asubuhi. Nikakula mchele na maharagwe, nikaoga, nikalala, nikasema na kumbe Mungu.
Ukasikia vizuri.
Mungu unasikianga kilio, kumbe nilifanya vizuri kukimbilia church.
Maombi. Mm. Kai.
Kulikuwa na kitanda kwa hiyo jikoni, na hapo ndio nililala vizuri, comfortable.
Eh. Mm.
Asubuhi ikafika, huyo padri tena akarudi.
Yes.
Nikapewa chai nikakunywa.
Eh.
Akaniambia, "How was your night?"
Eh.
Nikamwambia, "Fantastic."
Fine. Fantastic.
Ehe. Akasema sasa unaweza endelea na safari ama uchagua, you can either stay with us, sisi hatuna shida, tunapenda wageni, or kama unataka kuendelea nikupee 100 upande gari.
Wewe ni mfani. Eh. Or go. Eh. Eh.
Nikamwambia nitaendelea.
Mm.
Akanipea 100.
Mm.
Nikamshukuru na hata sikujua jina lake, ningemsema hata sijui jina lake, but hiyo church ni Salvation of Army pale Kakamega.
Mm. Mm. Okay.
Nikaanza safari. Sasa sitaki kupanda gari juu ninaenda wapi?
Eh. Mm. Mm.
Mimi tu nikaendelea na safari tu tena kutembea.
Mm.
Nikatembea, nikatembea, nimeweka pesa zile za anti, za padri, zote ziko tu kwa mfuko.
Eh. Eh. Mm.
Ninatembea, ninatembea. Niliteremka sana mpaka mahali panaitwa Muraka.
Mhm.
Ukienda njia ya Mukumu.
Mhm.
Hapo nikachoka.
Mm.
Ina kitu saa 4 hivi ya asubuhi. Nikakaa. Nikakaa kwa mawe tu kando ya barabara.
Eh.
Watu wananipita tu, watu wananipita tu, wa magari, wenye wanatembea.
Mm. Mm.
But kulitokea wamama wengine wawili, wasichana.
Yes.
Wawili wanakaa walevi.
Yeah.
Hao sasa ndio waliniokoa tena.
Mm.
Waliniuliza, "Msichana, ulikuwa unaenda wapi na mbona umekaa?" Nikawaambia nilikuwa naenda Chavakali, nimepoteza pesa.
Mm. Mm. Umekuwa mkora.
Bado natumia tu hiyo ukora because I don't know where to go.
Hey. Yes.
Natafuta tu nisonge tu nione tu penye naenda.
Mm.
Mimi bora tu penye njia itafunguka.
Mm. Yes.
Wakasema, na sasa unaweza fanya kibarua ya kulima juu kutoka hapo mpaka Chavakali si ni 50 bob.
Hey. Mm.
Kama unaweza limia mtu kesho, kesho kutwa si unaweza enda?
Yeah.
Nikasema okay. Wakaenda na mimi kwao.
Walevi. Hey.
Na haikuwa mbali sana na hapo, na kwa barabara ni karibu tu.
Hey. Yeah. Mm.
So nikaenda na wao.
Yes.
Tukakaa, nikaweka bag kwa nyumba.
Eh.
Tena kufika saa 6 wananiambia tuende tena niwasindikize, wanaenda kulewa.
Eh.
Mimi ndio huyo tu tena nikawasindikiza, wakalewa wakalewa.
Mm.
Ikafika saa 11 tukarudi. Vile tulirudi mvua ikaanza kunyesha kidogo.
Mm.
Sasa huyu msichana ule mmoja alikuwa amebaki kwao. Huyu sasa alikuwa anaitwa Alaka. Tumekuja na yeye na kumbe hapa pia ni kwao, si kwake.
Mhm.
Kwao na anataka kurudi kwake.
Mhm. Mhm.
Sasa tena na hapa penye hii nyumba yenye ameniweka, ndugu yake hana bibi na ndugu yake ni mlevi.
Mhm. Mm. Eh. Mm.
Akaniambia, sasa msichana, nitakuacha wapi? Hapa ndugu yangu huyu ni mlevi na hana bibi na mimi nataka kuenda kwangu.
Mm.
Sasa tena yamenipata. Nikamwambia the only solution, si kuna mahindi hapa, nitalala kwa hiyo mahindi.
What? Utalala kwa mahindi? Eh.
Because sasa niko na pesa.
Na uko na pesa kwa mfuko saizi. Na hutaki kwenda nyumbani.
Nyumbani nimeogopa mama yangu.
Yeah.
Hiyo tu ndio ilikuwa inaniogopesha. Pia nimeogopa kupea mama aibu.
Yeah. Yes.
Sasa niko hapo. Lakini Mungu ni nani? Alituma Msamaria immediately.
Yeah.
Tukiwa tu bado tunaongea, kuna kijana alikuwa ameniona tukipita na hao walevi asubuhi.
Mm.
Aliniona akiwa analima mahali.
Mm.
Sasa amekuja jioni kuuliza, Alaka, nilikuona na mgeni.
Mm.
Huyo mgeni alienda wapi?
Mm.
Na mimi nilikuwa ndani ya nyumba nikasikia anauliza. Alaka akamwambia, ako hapo ndani, enda umuongeleshe.
Yeah.
Huyo kijana akakuja. Akanisalimia mambo, nikasema poa.
Yeah.
Nilikuona nikiwa ninalima mahali asubuhi, kwani ulikuwa unaenda wapi? Na mbona haukufika?
Mm.
Nikamwambia ni long story. Akasema by the time nilimuona nilimpenda mimi. Mimi nilimpenda.
Oh, wewe.
Na kumbe yeye pia amenipenda.
Amekupenda. Ai, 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 ai. So mmependana.
From kuonana tu hivi tulipendana.
Eh. Oh, macho venye ilipatana.
Macho to the sight, the first sight, first love.
Mm. Eh. Eh.
Wa.
Sasa
We ni mkali.
Akaniambia twende kwetu alafu tuongee, kama ulikuwa unaenda kwenye unaenda uende kesho.
Yes.
Nikamwambia utakuwa umenisaidia juu hata hapa ningelala wapi. Nilikuwa nataka kwenda kulala kwa hiyo mahindi. Akanicheka. Sasa si Alaka pia akafurahi huyo msichana. At least Mungu ameleta mwokozi.
Yes.
Akanibebea bag, akaambia Alaka, Alaka kesho nakuletea sukari na mkate.
Mwokozi.
Aya, tukaenda. Pia tena kutoka hapo mpaka kwao si mbali.
Okay.
Tukafika kwa nyumba. The first thing vile tuliingia tu kwa hiyo nyumba, aliniambia hii nyumba si yangu, ni ya ndugu yangu. Mimi niko na nyumba lakini ni ndogo iko pale. Sasa usidhani kwamba hii ni yangu. But ninalala hapa juu ndugu yangu ako shule.
Alikwambia tu ukweli.
Mapema. Tukiingia tu hivi, nikasema sawa. Akakimbia kwa mama, akaleta ugali. Njaa ilikuwa inaniuma.
Nimekupepeta. Nimekupeleka.
Nikakula na mboga.
Mboga gani hiyo?
Makalava, unajua makalava? Matawi ya maharagwe.
Oh.
Lakini sikujua kwamba ni makalava hiyo wakati.
Ulijua after umeshiba.
Njaa. After nimeshiba ndio niligundua nilikuwa nakula makalava, si sekunde.
Wewe ni comedian.
Sasa akaenda tena akaniletea maji nikaoga. Amekuwa tu good person. Masaa ya kulala, mimi nikalala kwa kitanda. Akaenda nje kidogo, akakuja na shuka, akatandika chini. Nikamuuliza, na unalala chini? Akasema, kwa sababu usione kwamba nimekuleta nikutumie tu.
Yeah.
Nimekuleta tu nikusaidie, tukielewana tutaishi. Ukipenda au usipopenda utaenda. Comfortably
Ukalala.
nikalala kwa kitanda, yeye akalala hapo chini. Asubuhi before niamke, ashaniletea mkate. Ameenda kwa duka saa ngapi? Na mkate mimi sijui niliona mwisho sijui miaka ngapi nikiwa shule.
19 oh.
Nikiwa shule ndio sasa na huyu kijana si ni ako na roho safi.
Mzuri.
Na amekuwa tu good Samaritan na tena akitia tu vizuri, yani hadi ninashindwa. Unajua simjui hata jina. Hatukuulizana jina. Hata yeye hanijui na mimi simjui.
We.
Tumelala tumeamka. Akakimbia tena kwa madhe, hajaambia mtu yeyote kwamba kuna mgeni hapa. Akaleta chai kikombe moja. Yeye akasema atakunywa kwa kazi. Mimi nikunywe hii chai. Akaniachia mkate. Akaenda kazi. Kumbe besheni yenye nilioga nayo na sabuni usiku ilikuwa ya baba mkwe. Baba mkwe akatumana mtoto akuja amchukulie besheni kwa hii nyumba.
Wa.
Mtoto akanipata, akarudi nje, kuka ango ako na mgeni. Baba mkwe akakuja.
Nani noma.
Sasa baba mkwe kufika, kwa sababu ya heshima sikumdanganya sasa. Aliniuliza ulikuwa unatoka wapi, umefika aje hapa. He was the first person niliambia all the truth, what happened, mpaka nikajikuta hapo.
Okay. Yeah.
Kwa sababu sasa huyu ni baba, nikidanganya na pengine nataka kuishi na kijana yake, itakuwa uongo at the first place.
Yes, yes.
Baba akanipenda. Cha kwanza chenye kilifanya baba anipende, mimi nilikuwa nimemaliza form 4. Na kumbe kijana yake hakuwa hata amesoma.
Oh.
Alikuwa ali drop out class 2.
Aish.
Anajua tu kuandika jina lake peke yake.
Ish.
Sasa baba akasema, na nilikuwa naomba tu Mungu kijana wangu aoe msichana mwenye amesoma. Na kumbe Mungu hujibu maombi.
We.
Hivyo tu, na mimi sijaoleka. Si ati nimeoleka. Mimi
Umesaidiwa tu.
hatujaelewana. Na baba asha conclude.
Bado. Nasema huyu ni bibi.
Alafu tena mimi ninatoka Busia. Na baba alikuwa anapenda kijana yake aoe, asioe msichana wa kabila yao hapa. Juu hii ilikuwa Waisuha. Sasa alikuwa anataka at least aoe another tribe.
Waisuha ndio wanakulanga watu.
Wagisu wa Busia huko Uganda.
Oh, au ndio wanakula. Oh.
Sasa akafurahi tena, amepata kabila ingine ambayo si ya hapa. Baba akanipenda tu hivyo.
Akaweka tick.
Akaweka tick mara moja.
Tena ile kubwa.
Akaniambia, msichana, feel free kuja huko nyumbani, kunywa chai, pika, kila kitu, enda mtoni, sasa feel at home, wewe utulee hapa.
Pika. Huku ni kwako.
Na kijana hata hatujaamuana, mimi na yeye bado hatujaamua. Akasema ninaenda kazi, nikirudi nitawaongelesha mkiwa wawili.
So baba alifeel bibi ako hapo already.
Already mimi ni bibi.
Akaweka ile tiki kubwa.
Tik. Na mimi kijana hajasema, mimi pia sijasema chochote, but sasa juu baba ameongea, mimi nikanyamaza tu, nikaambia baba asante.
Huyo ni bibi mzuri. Yes.
Baba akaenda shughuli zake, ikafika jioni, immediately kijana yake alifika, baba pia amefika, akakuja akatukalisha pamoja.
Kofi Annan.
Kijana yangu.
Huyo alikuwa Kofi Annan.
Kijana yangu, nashukuru umetuletea mgeni.
Again. Oh, baba anatia bidii.
Umetuletea mgeni. Kijana akasema nilimpata jana akiwa stranded mahali, nikamleta na nilikuwa napenda tuishi na yeye lakini hatujaongea.
Okay.
Akasema sasa mtaongea lini?
Eti mta?
Mtaongea lini? Baba ndiye aliuliza. Sasa si mko pamoja, mtaongea lini? Mimi nimenyamaza tu. Akasema wewe vile umesema baba, hivyo ndio itakuwa tu.
Oh.
Kijana ndiye anasema
Oh. Oh, venye baba umesema hivyo ndio yuko.
vile baba umesema hivyo ndio itakuwa tu.
Wewe nao ulisema nini saa hizo?
Mimi hapo nimenyamaza, sasa nitasema nini?
So kijana hata hakukatia.
Hakunikatia, hatukukatiana, but tulipendana.
Venye tu baba alisema,
Alafu yeye alikuwa mtu muoga.
oh, hana mistari.
Chenye kilifanya akuwe muoga ni kwa sababu alishaitongoza msichana na huyo msichana akamwongelesha kizungu. Sasa akachukia.
Wa.
Akachukia kwa sababu anajua yeye hajui atajibu nini.
Ajui kizungu. Oh, so aliona pia unaweza muongelesha kizungu.
Sasa hapa amenileta lakini bado ako na uoga.
So baba alimsaidia kumkatia bibi.
Hajui. Ni kama
Huyu ni wako, ni mzuri, chukua yeye.
Ni kama alimsaidia. So after baba ametubariki, hivyo ndio tulikuwa sasa, nikakubali. Yeye pia akasema nimekupenda na and we will stay.
Ni sawa.
Sasa ikafika sasa jioni.
Hiyo word nakupenda alisema lini? Hiyo hiyo tu siku ama alisema siku gani? Hiyo word. Kwa sababu umesema alikuwa muoga.
Okay. Word yenye aliniambia ananipenda, alinipenda sasa, aliniambia hiyo jioni after baba ameenda.
Okay. Oh.
Sasa si kumbuka jana alilala chini. Leo sasa si tumeshaunganishwa. Sasa si tunaweza lala pamoja.
Bibi na bwana.
Sasa hiyo vile alikuja kwa bed alikuwa bado virgin.
Wewe ulijua aje?
Aliniambia, ninasema vile alisema. Yeye tangu atairiwe hajawahi lala na msichana.
Oh.
Alikuwa anafanya tu ile ya kalongolongo ya kitambo kama hajatairiwa, ile tu ya watoto.
Oh.
Lakini alipotairiwa aliogopa, na pia kukatia wasichana walikuwa wanamuongelesha kizungu.
Oh. Oh.
Lakini alikuwa na wet dream.
Oh, hivyo ndio alikwambia.
Sasa vile alimeet na mimi, the first person wa kuwet dream live ni mimi. Live wet dream sasa ilikuwa mimi.
Ni wewe sasa.
Hivyo ndio aliniambia.
Kai. Lakini usisahau umetuambia wewe ulikuwa na mimba saa hizo.
Yes, mimi na mimi nimewaelezea.
Oh, uliwaeleza?
Si nimekuambia niliambia baba mkwe kila kitu.
So baba alikubali ukiwa na mimba ukuje tu.
Yes, yeah. Nilieleza juu sasa singeficha. Juu mimba pia siku haikuwa ndogo, ilikuwa karibu miezi 2.5.
Oh.
Sasa vile walikaa wote wawili, baba si tayari nilikuwa nimemwambia. Baba tena aliambia kijana yake. So alikuwa ashajua.
Okay.
Yeah.
So mambo ikaanzia hapo.
Sasa yeye akakubali kila kitu na sasa after the first kama tumelala sasa hiyo first round. Hiyo ndiyo alisema nakupenda.
Oh. Hakuwa amesema. Ni baba alikuwa ameamua. Baba ameamua ni bibi yako.
Sasa hiyo utamu, vile alisikia utamu akasema, sijai lala na mwanamke.
Wewe ni mfani. Wewe inafaa kuwa comedian.
Akasema sijai lala na mwanamke aki leo, aki asanti nakupenda.
Yo. Oh, after amesikia utamu.
Sasa si maisha sasa ikaendelea.
Okay, wewe surely. Eh.
Tukakuwa sasa bibi na bwana, napika, nafanya nini.
Eh. Eh.
Aha, mama yangu kumbuka hajawacha.
Mhm. Kukutafuta. Eh.
Sasa mimi niliandika barua nitumie auntie asinitafute sana, niko safe.
Mm. Eh. Okay.
Na nikaandika na nini, nikapeana direction. Barua ikaenda Julubao na Isuha si mbali. Barua ikaenda kwa auntie. After one week the husband to my aunt wakakuja sasa kuona penye msichana wao ameoleka.
Mm.
Wakakuja wakaongea na wazazi wa kijana na wakatubariki. Huyo ni husband wa my aunt. Sasa si mama akaambiwa kwamba msichana wako alipata ndoa. Nikiwa nimebakisha like 2 months nizae, mama akakuja.
Eh.
Bado tu anakuja akigombana.
Mm.
Hata anataka tu nitoke tu kwa ndoa.
Mm.
Sasa anasema nikimaliza tu kuzaa huyo mtoto nitoke. Nitoke niende wapi? Nirudi nyumbani, na vile nyumbani ni mateso tu.
Huko sasa ulipata ni kuzuri.
Si kuzuri sana but kuna love, kuna love.
Afadhali. Na pia ni afadhali.
Ni afadhali.
Mhm. Mhm.
Sasa nikanyamaza tu. Juu alikuwa anataka yenyewe, nilikuwa nimepita mtihani.
Mm.
Nilikuwa nimepata C. By then C ilikuwa kitu mzuri.
Yes.
Nilikuwa niende, nilikuwa nimeitwa college ya nursing.
Okay.
Sasa kuna mtu alikuwa amejitolea anisaidie kwenda nursing.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio mama alikuwa anapigana nayo.
Oh.
Na sasa niko mjamzito. Sasa nikaambia madhe chenye tutafanya nimalize kuzaa alafu nilipiwe pesa hapa Iregi nisome nikirudi kwangu.
Mm. Eh. Yes. Yeah.
Mama akakataa. Juu mama hakupenda kijana yangu juu alikuwa maskini, bwana yangu alikuwa maskini.
Oh. Mm.
Sasa mama akakuja kwangu sasa nikiwa karibu na karibu nizae.
Eh.
Akakuja tu tena kupiga kelele, akagombana tu.
Mm.
Mbona sijui umeoleka tu mahali pa maskini, hakuna hata pesa, kijana mwenyewe hata ni mdogo tu, hata sijui nini.
Eh. Mm. Mm.
Hiyo tu akaenda.
Eh.
Nikajifungua mtoto msichana.
Mm.
Sasa bwanangu akapenda mtoto ni kama ni wake.
Mhm.
Baba mkwe, kila mtu kwa boma wakapenda huyo mtoto. Mama mkwe akaita huyo mtoto Sharo.
Mhm.
Alimpea jina Sharo juu by then hizo majina Sharo ndio zilikuwa zimetokea.
Okay.
Akasema huyu nampea tu hii jina yenye nasikianga watoto wadogo wadogo wakiitwa Sharo.
Mm. Sharo. Bas.
Akabaki Sharo.
Eh.
Alikuwa dhahabu kwa hiyo boma.
Okay.
Aanguki chini, afanyi nini, wamempenda yao yote.
Mm. Eh.
Nikakaakaa sasa, si nina fight tena nizalie at least huyu kijana ya mtoto.
Huyo. Mm.
Mama akafika kama bado Sharo angali mdogo.
Mm.
Mama akasema sasa si umezaa, ukuje nyumbani. Mama ana insist tu bado, hata hataki kutubariki, hataki kutuambia chochote kuhusu ndoa.
Mm. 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 Mm.
Yeye ni kukuja tu, anataka tu niende.
Hataki kubariki marriage yako.
Hakunibariki kabisa.
Na huyu father in law ashakukubariki already.
Nimebarikiwa na father-in-law, mama-in-law na husband to my aunt, auntie amekuja, wamesema mpango ya Mungu hatuwezi tenganisha.
Mm. Mm. Yes.
Lakini mama yangu hapana.
Hataki kukubariki.
Hataki kukubali, hataki kunibariki.
Eh. So alikataa kubariki ndoa yako.
Anakuja, alikataa, alikujanga tu akigombana.
Mm.
Nikasema mimi sasa nimechoka na mambo ya madhe.
Eh.
Sasa unajua madhe alikuwa akifika ananikasirisha.
Mm. Mm.
Husband akirudi anajua tu nimekasirika, wamemwambia mama ya msichana wako, ya bibi yako amekuwa hapa. Sasa anakuja anajua tu nimekasirika, ananiimbia kawimbo.
Eh.
Nifanyaje na roho ishapenda.
Mhm. Mm.
Sasa si unaona anaimba, ananiimbia mimi sasa.
Eh, eh.
Nifanye aje na roho isha, nifanyaje na roho ishapenda.
Hebu imba tena, eti. Anakuimbia wewe.
Yes. Ukisikia wewe utafanya nini?
Unapenda. Noma sana hii.
Sasa si nikasema sasa hata mimi nilikuwa naogopa kumwacha kwa sababu hana maneno, anipigangi, hatukosani.
Oh my God. Mm. Eh. Eh.
Yeye ananiletea tu nikikula, tuko tu kwa raha, tuko tu kwa love.
Mm. Eh. Mapenzi imerani dunia.
Hata mwenye nyumba alikuja akatunyang'anya, tukahama kwa kale kakioski kenye kalikuwa kama kakioski kamejengwa na mabati 6 peke yake.
Oh. Eh.
Sisi tukakwenda tu huko na mtoto, tuko tu sawa.
Eh. Mapenzi imekuwa eh.
Sisi tuko in love. Tuko in love.
Mapenzi.
Alafu alikuanga nini?
Mm.
Bwanangu alikuwa DJ.
Oh, DJ.
Sasa ako na hizo compact.
Ay, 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 ay. Yeye ndio anaenda kunini kwa matanga.
Disco matanga.
Ay, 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 ay. Yeye ndio anaenda akibadilisha.
Ehe.
Eish.
Sasa akikuja akikuimbia unasikia tu mafuta kwa roho.
Eish. Ina melt.
Ina melt.
Ay, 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 ay.
Sasa tena nikapata mimba.
Yake.
Sasa mimba ya mtoto wa pili.
Wakati ulipata mimba yake ulisikiaje?
Mimi nilifurahi kwa sababu nilitaka nimfurahishe.
Okay.
Juu this man is so kind to me, too much good.
Mm. Mm.
Nimzalie hata yeye mtoto. Juu amependa mtoto wangu mbaya mbovu.
Okay.
Anaweza enda na mtoto hata huko atembee, atembee, aweke tu kwa baiskeli atembee tu.
Mm.
Mtoto ambayo si damu yake, anapenda mtoto vibaya.
Yeah. Yeah.
Akirudi ni kuuliza tu mtoto amekula.
Mm.
Mtoto amekula. Akifikanga tu ako na sambusa 2 za sharo.
Mm.
Hata mtoto hajajua kukula sambusa. Ameletewa sambusa za sharo.
Kula hata kama huna meno kula.
Sasa nikapata mimba, ikafika tena karibu kuzaa.
Eh, eh. Yes.
Mama tena akakuja.
Ai, mama yako na yeye shughuli.
Mama akakuja tena akagombana, akagombana tena, niko na mimba.
Mm. Mm.
Tena uko na mimba na nilikwambia urudi nyumbani, nilikwambia nataka nikupeleke shule, nilikwambia utoke kwa hii maskini.
Mm. Eh.
Hamwezi nipea hata shilingi, hata hamna hata chochote, hata nguo hamwezi pata.
Mm. Kai.
Akagombana hivyo. Alikuanga anagombana hadi anakosa kukula.
Mm.
Analala njaa, anaenda njaa. Amekuja jioni, baba mkwe amekimbia, ameleta chakula, nyama, anakataa kukula.
Mm. Mm.
Anarudi.
Yeah.
Sasa na mimi siwezi toka kwa ndoa yenye sijakosana na huyu mtu.
Yes.
Akaenda.
Mm.
Nikajifungua mtoto boy, sasa kijana wa boma.
Ish. Waboma sasa.
Sasa wacha upendo huu.
Wacha uzidi.
Love. Love wandindi.
Ai. Eti love.
Wandindi.
Wa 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 wa. Wewe naye ni mfani vizuri. Hey.
Sasa si ndio hiyo nimezaa mtoto, sianguki chini mimi, sasa ni dhahabu.
Eish, umeshikilia hivi tu. Mm.
Naletewa mandazi, sambusa, mkate, kila kitu ina flow.
Eh. Wow. Umezaa ndume.
Bwanangu hakuwa na job, alikuwa tu anafanya bodaboda ya baiskeli.
Oh.
Na pia alikuwa analimia tu watu. Lakini alikuwa anajituma. Alikuwa anajituma kabisa.
Mm. Anakulinda vizuri, anakulisha vizuri, ana make sure umefurahia. Mm.
Ingawaje kwa ndoa hakuwezi kosa kukosana.
Of course, obvious.
Tulikuwa tunakosana hadi natoroka naenda kwa anti.
Okay.
Nakumbuka nikitoroka nikienda kwa anti, nabeba mtoto huyu mwenye nimezaa namwachia mtoto wangu msichana.
Mm. Oh, unachukua wake, unamwachia ule wako.
Namwachia wangu.
Ndio akuja haraka.
Nikifika kwa anti, anti ananicheka.
Mm.
Sasa unasema ati umetoka kwako na umeacha mtoto wako, umebeba mtoto wa wengine.
Eh. Lakini ulikuwa unabeba huyo ndiye akuja haraka.
Hata sikuwa nakaa hata dakika 2 ashafika.
We, dhahabu yake.
Amefika.
Mm.
Tena tunabembelezana, tunabebana kwa baiskeli, tunarudi.
Ulikuwa unafurahia?
Na enjoy.
Ai. Oh, wewe ulikuwa tu una enjoy.
Nilikuwa tu sawa.
Eh.
Haya. Aha, nikakaakaa tena mimba.
Eh. Ai, ai, ai.
Sasa ni twins.
Eh?
Twins.
Wa, wa.
Mimba ya tatu sasa.
Eh.
Haya, nikabeba mimba, nikabeba. Sasa huyu mtoto kijana akaanza kukua mdhaifu, mgonjwa mgonjwa.
Eh. Oh, yeah.
Nikabeba mimba, ikafika, ikasonga songa kabisa.
Mtoto anagonjeka tu, napeleka hosi hapoi, napeleka hapoi, napeleka. Siku ingine nikiwa ninaenda clinic, nikiwa karibu sasa ninazaa my twins. Nilikutana na muombaji. Huyu muombaji sikuwa ninamjua na hata yeye hakuwa ananijua. Ni mwanaume alikuwa amejifunga kilemba na amebeba Bible kwa mkono. Akaniambia, "We msichana, nimeona danger mbele yako." Nikamuuliza, "Danger gani?" Akasema, "Nimeona kisu, nimeona ajali mbili na pia nimeona vifo mbili. Hizi vitu tano zote mbele yangu." Ziko mbele yako, usipoombea zita happen. Hizi vitu zita happen. Ni mtu tu tumekutana tu kama vile unatembea na mimi natembea, na ananisimamisha, ananihesabia hizi vitu. Lakini mimi nilikuwa Mcatholic, sikuchukulia serious by that time. Mimi nika assume, nilimuassume, nikaenda. Alikuwa ameniambia kama ninaweza ninunue kitambaa ya white na mshumaa ya red, akuje aniombee afunge hizi vitu. Lakini niliassume, nilidhani ni jokes tu, hao watu waombaji wanapenda tu pesa. Hivyo ndio nilisema, sikuwa najua. After 2 weeks or 3 weeks, mtoto huyu akazidiwa, huyu boy mwenye nilizaa wa first born wa my husband, akazidiwa kabisa, na mimi pia karibu ninazaa. Nikaambia mama mkwe, nitapeleka aje huyu mtoto hosi na hata siwezi beba. Kwanza mimi ni mfupi na nimebeba mimba ya mapacha. Iko pale na mimi niko hapa, inaenda nikifuata.
Wacha.
Siwezi sasa chukua huyu mtoto tena nibebe, ni mzito.
Tuko pale.
Akaniambia niulize mwenzangu, mke mwenzangu anisaidie tubebe tupeleke hosi. Sasa sisi ndio hao tukaanza safari. Tukafika Amalemba, kuna mahali panaitwa Amalemba. Clinic fulani hapo, wakasema huyu mtoto amezidiwa, pelekeni district Kakamega. Kufika kwa njia, mtoto alikufa. Tukiwa tu kwa njia, hata hatujafika mbali kutoka hapo. Kumbuka mimba imebakisha masiku nizae, na mtoto ndio huyu amekufa.
Amekufia tu hapo hapo.
Hapa kwa njia. Sasa tunafaa turudi nyumbani. Huyu mwenzangu Doris alikuwa amenibebea, akaniambia, "Julia, ni kama huyu mtoto amekufa." Kai, hata hatujui kuomba, hatutaombea aje mtoto? Nilijikaza juu, yani nasikia kuhara, nasikia kususu, kila kitu na sweat, lakini nafaa nikuwe strong. Nikasema tu Baba yetu uliye mbinguni, tukamaliza, tukafunga mtoto, tukarudi tena nyumbani.
Oh my God.
Kurudi nyumbani, tukafika, tukaweka hapo mtoto, tukaanza kupiga nduru. Mama mkwe wakakuja, watu wakakuja. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na feel ni kama nitaanza labor pain anytime. Nikaambia mama, sasa itabidi tuzike huyu mtoto mapema kwa sababu labor pain might start anytime. Alikufa Tuesday, akazikwa Thursday. Tukamzika. Friday naanza kufeel discharge, very strong discharge. Saturday nikaanza kuumwa. Kumbuka nimezika mtoto jana. Leo ninaumwa. Saturday, Sunday nikakimbizwa Mukumu Hospital. Nafanyiwa operation. Mtoto mmoja amelala across, so hawawezi toka.
Wow.
Ndio hiyo nimepelekwa operation. Kumbuka nimeacha watu hata kwa boma bado hawajatoka. Watu wenye walikuja matanga. Bado kuna disco matanga kwangu ya mtoto wangu. Mimi nimepelekwa theater. Nikatolewa watoto wawili boys. Lakini mmoja mwenye alitoka wa kwanza alikuwa ameisha nguvu. Sasa akawekwa kwa oxygenation, akapata fahamu. Wawili, Ian na Alan. Nikakaa Mukumu Hospital for 8 days. Baba mkwe wakauza ng'ombe, walikuwa wanataka 12K. Wakauza ng'ombe wakanitoa hosi. Nikakuja tarehe 8 mwezi wa 6. Juu nilizaa tarehe 30 Mei. Sasa tarehe 8 mwezi wa 6 nikatoka hosi nikarudi home.
Yes.
Kumbuka ule muombaji aliniambia aje, kuna vitu zinakuja mbele. Kifo nishaona.
Kisu nishaona. Na bado siombi hata. Juu siombi na kisu na ajali mbili na vifo mbili, ajali mbili na kisu.
Oh, yes. Alikuambia kifo na kisu.
Vitu tano zimenisurround.
So already mtoto ashakufa.
Ameenda. Ehe. Mimi
Ushazika. Wewe uko operation.
Yeah. Nimebakisha vitu tatu na still I'm not even praying because I don't know. Ninadhani tu ilikuwa tu jokes. Tarehe 6 mwezi wa ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 6 nikatoka hosi.
Yes.
Daktari ameniambia nisikuwe na mzee mpaka miezi 3. Nisikuwe na yeye. Haya, tukakaa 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 tukakaa, analeta tu tukikula, analeta tukikula. Ikafika tarehe 5 mwezi wa 7. Akasema, ai, this is too much.
Iwezekani.
Mimi kwanza tulipoteza mtoto, hatukuhurumiana hata. Umeenda operation umerudi, hatujahurumiana hata. Bado tu mimi nitajaribu nione kama kutakuwa na shida. Sasa akaniambia wacha tujaribu leo. Hiyo ni tarehe 5 mwezi wa 7. Tukajaribu. Sikuona maumivu.
Okay.
Haya. Tarehe 6, oh, kumbe haukuona maumivu. Tarehe 6 tena.
Tuko hapo.
Tarehe 7 tena. Sasa tarehe 7 ni mara mbili. Hiyo ya jioni na hiyo ya asubuhi.
Morning glory.
Tumeamka tarehe 8. Tarehe 8, kumbuka nitoa watoto Mukumu tarehe 8. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 7. Kama kawaida bwanangu akatoka. Akaenda kazi. Hata dakika 10 hazijaisha, ninaambiwa amepata ajali. Mtu amekuja mbio kukuja kusema nyumbani, bwanangu amepata ajali.
Oh.
Nililia, nilishindwa cha kufanya.
Wow.
Yeye bado ndio breadwinner, yeye ndiye ananisaidia hata kufua, operation haijapona, watoto bado ni wadogo.
Yes.
Iskoch imemknock down. Akiwa tu anasukuma baiskeli, hata hakuwa kwa baiskeli, anasukuma tu kando ya barabara. Iskoch ikamknock. Na aliumia kiuno ikagawanyika na mgongo.
Wow.
Sasa ikakuwa ni serious.
What?
Niko hapo sasa.
Yes.
Nililia. Chenye niliambia tu Mungu, hapo sasa nilijifunza kuomba. Penye ilifika niliomba. Nikaambia Mungu, niumize tu lakini usinimalize. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu na sitawahi sahau.
Yes.
Niumize vile unataka, usinimalize.
Yes.
Hivyo. Bwanangu alikaa hizo masiku tena, madaktari wamegoma. Siku zenye amepata ajali, madaktari wamegoma. Sasa hii ni gani? Alikaa 1 week hajafungwa bandage, hizi maplasta. 1 week na anaumia. Na sasa tena madaktari wamesema mimi nisiende kumuona kwa sababu alikuwa ameumia mgongo. Na mgongo ndio
Mambo yote.
mambo yote kwa mwanaume. Sasa walisema kwamba inaweza enda anione alafu areact kwa hiyo situation, then mshipa yenye imebakia inaweza katika. So ningoje tu paka vile atafungwa. Afungwe hizi vitu miguu ziende juu ndio niende. One full week nilikuwa tu nalia kwa nyumba, nikirotate tu na watoto, ninalia. Watu wananiambia tu pole pole. It was not enough.
Yeah.
Pole was not enough. I loved the man very much. Sikutaka kuona akiumia. Sasa si ndio huyo ako hosi, hakuna mtu wa kumlinda kwa sababu mimi niko na operation na tena niko na watoto wawili wadogo. Siwezi enda kuishi huko naye. Ilibidi mother in law aende. Aende aishi na bwana yangu hosi, which was very painful.
Yeah.
Na baba mkwe sasa haezi enda pia, juu yeye sasa pia ndiye amebaki kama breadwinner. Mama mkwe walikaa huko. Sasa si after 2 weeks, 2 weeks kama bwanangu ako hosi.
Yeah.
Nilienda kumtembelea, nikirudi nyumbani naona ndugu yangu, my brother, real brother from Busia, amekuja kutembea.
Yes.
Nikimwangalia vizuri, hana masikio moja. Na sikumwacha akiwa hana masikio.
Brother yangu anajulikana hapa Kawangware, anaitwa Jay, ni photoman. Watu wanamjua, hata utaona kwa comments.
Yes.
Anaitwa Jay. Nikamuona kwa umbali hana masikio, nikashangaa. Nikamuuliza, "Ajay, kwani siku hizi hauna masikio ilienda wapi?" Ati nilipata ajali last month. Ah! Yani hizi vitu why me? Vitu zinanisurround tu mimi tu peke yangu, mimi tu peke yangu.
Attacks.
Why? Why? Na ni vitu strong.
Unapata attack.
Hizi vitu zenye pastor alisema zote zote zote.
Zimeanza kuhappen.
Tena brother yangu hakuwa amekuja ati kuniambia ati alipata ajali ama amekuja ati kuniambia pole, juu hata hawakuwa wamejua kwamba hizi mashida zote zimenipata. Alikuja kuniambia kwamba my younger brother alikufa na amezikwa juzi. Walai, alikuwa anaitwa Emmanuel.
So umepoteza your firstborn.
Eh, nimepotea, nimefanyiwa operation.
We mwenyewe umefanyiwa operation. Babako bwana yako amegongwa.
Bwanangu
Brother yako pia amezikwa already.
amegongwa na kuna mwenye amegongwa na gari pia, yeye alipata ajali.
Na hata
Huyu wasikio alipata ajali ya gari,
So hata huyu amezikwa na hujajua.
sijajua ameshazikwa.
Ai. Life is spiritual.
Na kuambia KG, niliacha kulia, machozi yaliisha, hata saa hii siliangi. Nililia too much, I cried enough. Nikaambia Mungu, hapa penye imefika, I'm not crying.
Wow.
Imagine hizo vitu zote within a span of 3 months zote zilinihappenia, na nilikuwa nimeambiwa niombee na sikuchukulia serious, ika happen hivyo.
Pole sana. Yes.
Sasa after that nikaambia brother yangu mimi siendi matanga.
Wakati, hebu nikuulize mami, wakati ulipoteza mtoto, si ndio? Wakati bwana uli nini bwana yako pia, wakati we mwenyewe ulianza kupata hizo attacks na umeambiwa uombe, mbona hukuomba?
Unajua mimi nilikuwa Catholic.
Okay.
So sikuwa hata ninajua mtu huwa anajiombea or anafaa afunge kwa kuomba.
Yes.
Sikuwa najua hizo. Mimi nilijuanga tu utasema Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria, that is it.
Okay.
Sasa sikuwa naweza mimi mwenyewe kusimama nijiombee mbele ya Mungu, sikuwa ninajua. The first day niliomba yenye nimekuambia, niliambia Mungu nifanye nini? Yani nifanye vile unaona lakini usinimalize. That was the only prayer. Hivyo tu. Sasa si vitu zimehappen tu haraka haraka, hata utakumbuka aje kutafuta watu wa kukuombea.
Yeah.
Mama mkwe ni Mkatoliki, ye pia alikuwa analeta tu watu wanaomba, yes, but sasa kuna mapepo zingine zinafaa zifungwe, sijui na kufunga na kuomba, hazikufanyika hivyo.
Yes, yeah.
Sasa hizi vitu zote zikani attack. After that, after 3 months my husband akatoka hosi.
Yes.
Sasa ndio after ametoka hosi, the first thing watu wa Easy Coach walimlipa pesa kidogo. Vile walimlipa, the first thing alikumbuka ni kupeleka mahari kwetu.
Okay.
Akapeleka mahari. Ingawaje amepeleka ng'ombe, mama anasema bado haitoshi. Hiyo ng'ombe ni kidogo, hiyo sijui nini, mbona wameleta bila mbuzi, mbona wameleta bila pesa?
Okay.
Hakuna, at least amejikaza. Mimi nikanyamaza tu. Akaleta mahari na akanijengea nyumba juu by then hatukuwa na nyumba. Akajenga nyumba. After that pesa zikaenda hivyo, tukanunua ng'ombe moja zikaisha.
Yeye mwenyewe akapona.
E, alipona.
Okay.
Sasa kutoka hapo ma in-laws wakanikataa. I am cursed. Mbona hizi vitu zote zimehappenia mimi? Ni kama mama yako alikulaani, ni kama sijui nini, ni kama we ulitoka kwenu na visirani. Sio baba mkwe na mama mkwe. The two the sisters kila mara wananirushia maneno, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mchawi, sijui mama yako ni mchawi, sijui nini. Mbona
Uko kasi.
hata mi mwenyewe nilikuwa najiuliza why?
Hizi vitu zote zimenihapenia why?
Mm.
Sasa walishinda wakisema niko cursed, nitoke kwa boma yao.
Mhm. Okay.
Sijakosana na mzee wangu juu yeye hajaongea chochote, lakini maneno yao yalifanya nikatoka. Nilitoka kwa hiyo boma watoto wakiwa na 2 years au the twins sasa. Nikawawacha, nikabeba mtoto wangu, nilikasirika sasa hapo. Nikaenda kwetu. Nikawacha Sharo nyumbani, nikakuja Nairobi kutafuta kazi.
Yeah.
Nikafanya kazi, nikarudi nyumbani, nikaenda Kitale kufanya fanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mwingine naye akanidanganya tena akanipea mimba huko Kitale, ati ananipenda.
Wewe naye kwani unadanganywa tu mami kila saa?
Yawa.
Eti hawa.
Hii kudanganywa ilizidi.
Wewe, hii naye ilizidi.
Huko Kitale mtu akanipea mimba ati atanioa, atanioa wapi?
Hmm. Na bwana before hata uende Kitale, bwana alisema nini after our sisters wamekuingilia?
Hakunioa. Bwanangu vile nilitoka alinifuata kwetu.
So hakuwa anaongea. Okay.
Alikuja kwetu lakini wazazi walikataa.
Na sasa alipeleka mahari?
Walikataa. Wakasema, oh, sijui kaa tu huko, sijui mtoto aenda atafute pesa.
Eh.
Wazazi wangu ni watu walikuwa wanapenda pesa.
Oh, wanapenda pesa. Unaona kama your mom alikucurse?
Mimi niliona hivyo.
Hmm?
Niliona hivyo. Kwa sababu hakufurahia ndoa yangu. Hakufurahia kabisa na hakuwahi kuja hapo kwa boma na furaha. Alikujanga tu amekasirika, anaongea tu mbaya. Mpaka aliniambia siku moja kwamba siku ingine nitakuja nitoe manguo hapa kwako.
Kwa bwana wako.
Mama yangu ndiye alisema.
Mama yako mzazi. Mbona alichukia hii marriage sana na amepewa dowry, amepewa chenye alikuwa anataka.
Sijui. Bado alikataa.
Mbona?
Bado alikataa.
Wamama wanatakanga aje?
Sijui ni vile tu ati sikuenda shule vile alitaka. Sikuenda tu vile alitaka, lakini angenisamea tu, awache tu niendelee na ndoa yangu.
Si ndio?
Pengine saa hii ningekuwa mbali.
Okay.
Kwa sababu hata maybe ningeenda shule na nikufe, angefaidika. Haya, ningesikia, ningetii wito wake na nikimbie nitoe mimba nikufe. Si tena ingekuwa shida.
Yes.
Sasa at least nilikuwa nimepata mtu mzuri.
Wewe ulijaribu kumwomba msamaha?
Kuomba mama yangu.
Eh, mwambie please.
Nilijaribu kumuongelesha lakini hakuwa ananisikia.
Mm. Mm.
Hata mpaka leo sijai tu simama nikamuomba msamaha ama sijui nifanye aje ndio nimuombe, sijui.
So unabeba tu kakitu, naenda akule mkiongea.
Nilienda huko hata nikawajengea nyumba, nikawaongelesha, but sijui kama walinisamea. Bado sijui.
Wewe mwenyewe uliomba msamaha, wewe mwenyewe.
Niliwaambia wanisamee, niliharibu pesa zao shule, pesa zenye walitaka wanipeleke nazo shule, or pesa zenye walinipelekea shule, waliuza ng'ombe yao, ninawajengea nyumba. Nilijenga nyumba ya mawe.
Okay.
Nikawajengea nyumba, kulipisha zile pesa zao. Juu by that time walikuwa wanaishi kwa nyumba ya nyasi.
Mm. Okay.
So ile hasira yenye walikuwa nayo, niliwaambia punguzeni hasira, niwajengee nyumba, na nikawajengea na wanaishi ndani.
Okay.
But sijui kama walitoa kwa roho, bado hapo sijui. Sasa nikaenda Kitale, kapata mimba tena.
Ukaenda Kitale, ukapata mimba tena.
Mimi ndio huyo mateso, mateso.
Eh.
Huyu mwanamume kumbe alikuwa tu anidunge mimba ahwepe.
Mm.
Alikuwa tu wa huko Kitale, hata sijui alikuwa anatoka wapi.
Na sasa nikuulize before uende mbali. Mtu anataka kujua hizi vifo na hizi attacks. Unaona kama unashuku mtu yoyote ama ni wazazi wako walikuwa wanafanya hizi vitu?
Siwezi shuku mtu, but mimi nilishuku maybe mama aliongea vibaya na ikani affect. Unajua mzazi akiongea vibaya kwa maisha yako, it affects you.
Yes. Yes.
Sasa mama yangu mzazi, maybe yeye ndiye aliongea vibaya na hiyo kuongea ika affect mimi.
Marriage yako.
Marriage yangu na all that happened to me. Nakumbuka hata ndugu yangu na all the two brothers, ule mwenye alikufa na huyo mwenye alipata ajali. Sasa mimi niliingilia wapi? Mbona yeye alikufa na mbona huyu akapata ajali? Kama ilikuwa tu mimi ndio niko cursed kwa ndoa yangu.
Mm.
What happened? Why?
To your brother.
Why?
Sasa hapo nilijiuliza nikashindwa kuelewa.
'Cause kifo ya brother yako na mtoto wako haiendani.
Mbona huko? Ai, mbona huko pia? Kama ingekuwa tu nimekasiwa hapa kwetu kwangu, basi ingekuwa tu ya kwangu.
Yes.
Mbona ya kwetu pia? Sasa tena nikashindwa kuelewa.
So kuna vitu zingine kando na hiyo.
Maybe kuna spirits zingine ama kuna mtu mwingine aliingilia. Hapo sikujua.
Yeah.
Sasa niko Kitale, nimezaa mtoto msichana tena.
Unapenda kuzaa wasichana?
Nimezaa msichana anaitwa Miriam. Mimi ndio huyo Kitale. Nimeteseka. Kitale nilichapa mteso, inaitwanga mteso.
Ulikuwa wapi Kitale?
Matisi.
Oh, Matisi.
Unajua Matisi huko kwa matope.
Najua Matisi, najua Tiwani, Mitume, watu wa Mitume, watu wa Tiwani, watu wa Maili Saba, watu wa Bomet,
In the base. Watu wa Matisi. Watu wana manjalala.
Laini Moja,
Watu wana manjalala huko na wasalimia.
Kapsitwet.
Sasa nilikuwa hapo Matisi.
Huko nimetembea sana. Huko niko na my brother ambaye ni mtu MCA hivi, ako huko.
Oh.
That's why najua huko sana.
That's good. Mi niliishiishi huko kidogo.
Okay.
Sasa nikakutana siku moja na brother, sio real brother wa my husband, huko Kitale.
Okay.
Huyo brother yake akaniambia, "Mama Sharo, uko huku? Watoto wako wanateseka, wale twins wenye niliacha wanapitia mateso. Ule mwanaume alioa bibi mwingine, huyo bibi anatesa watoto wako." Sasa si nikasema nipange niende niwachukue, nikuje tu niteseke na wao juu ni watoto wangu. Nikapanga safari, ni hapo nilikuwa nimeokoka sasa. After nimepata mimba na mtu ameniacha, I became saved.
Ukatafuta Mungu.
Nikasema Mungu, hapana, enough is enough. Ni pastor mwingine anaitwa Daniel Masika. Huyo sasa ndiye alinikaribisha kwa church. Hata kuomba nilijua sasa.
Oh.
Nikajua kusoma Bible, nikajua kujiombea, nikajua kukemea mapepo.
Okay. Ukaanza kuzikemea.
Sasa nikasimama imara sasa, mimi ni mimi na Mungu.
Yes.
Nikapanga safari, nikaenda. Sasa na Sharo na Miriam kakiwa kadogo kabisa.
Yeah.
Nikaenda kwangu. Nimekonda. Hizo masiku nilikuwa nimekonda, nimeisha, nimeteseka yangu yote. Naenda kwa boma huko. Nikaenda, bwanangu hakunikataa bado. Imagine nimeenda nimechapa kuchapa, but bado alinikaribisha tu na hakuongea lolote libaya. Ako na bibi. Watu waliongea, walinichekelea. Nimebeba vitu kwa gunia, nguo, si kwa bag. Gunia hii ya kusiaga. Ndio nimebebea hapo nguo za watoto. Nimeenda kwangu. Haya, nikafika, nikawasalimia, tukakaa tu, ikafika jioni. Bwanangu akanunua chakula, bibi yake huyo mdogo akapika, tukakula kwa hii nyumba yake. Alisema siendi kwa mama mkwe huko kukaa, nikae hapa kwake juu hii ni nyumba yangu. Nikakaa. Masaa ya kulala, akasema watoto walete malazi, watandike hapa, ulale na wao hapa. Usiende kulala huko chini. Lala hapa, hii ni nyumba yako. Imagine anasema mbele ya huyu bibi yake. Wao wakaingia bedroom wakalala. Kesho yake Mungu hufanya mambo ingine yenye huwezi elewa. Huyu bibi alipata emergency call kwao, mtu amekufa, lazima aende. Mimi ndio nimekuja na huyu bibi mdogo mama yake amekufa. Akaenda kwao. Bwana yangu alihakikisha amemsindikiza mpaka nyumbani kwa boma.
Aenda kabisa. Enda kabisa mpaka ufike.
Mpaka kwa boma.
Ata make sure umefika ndio hapo, kaa hapo kweli.
Akamwacha kwa boma. Akarudi.
Bas.
Amenunua samaki, nyanya, kitunguu.
First wife amerudi.
First wife. Na nimekonda, lakini bado anani appreciate.
Mwenye alipenda. Wewe ndiye alipenda sana.
Bado tu anani appreciate. Hivyo vile niko, ananipokea.
Yes.
Haya, hakuniuliza hata huyu mtoto Miriam mwenye nimekuja naye. Nikapika tukakula. After tumekula, Jana tulilala hapa na watoto. Saa hii ananiambia nipeleke watoto kwa madhe.
Mm. Kama siku ya kwanza tu. Ulala chini, ya lala chini we juu. Sasa this time
This time hao watoto waende kwa madhe huko, walale huko.
rudi pale pako.
Sasa mimi nirudi pahali pangu.
Mm.
Pahali pangu nikarudi tu tena nikamserve as usual.
Okay.
I was always submissive to him. Juu nilimpenda pia.
Okay. Okay.
Nilikuwa nampenda sana.
Mm.
So nilimserve vile alitaka.
Yeye hakukuuliza, hey, na huko nje kwenye ulienda kuliendaje?
Imagine hakuuliza.
Yeye alisema tu mali yangu imerudi. Maisha iendelee.
Hata hatukutaka kujua tuko na ukimwi ama hatuna.
Mm. Haya.
Hatukutaka kujua
Mm. Mambo iendelee kama kawaida.
vile ilikuanga.
We.
Tukamaliza mambo yetu.
Eh.
Nikamwambia kesho naenda, akasema huendi. Utalala hapa tena.
Wa.
Kesho yake tena nikalala.
Eh.
Sasa the following day ndiye alijua, huyo mwanamke mwenye alienda anaweza rudi kwa sababu anajua aliniacha hapa.
Mm.
Sasa hiyo siku ya tatu ndio sasa akaniruhusu nikachukua watoto, akaniambia ukiacha hao watoto wako hapa na huyu amejua ulilala hapa na ulilala na mimi, anaweza ua watoto. Beba watoto uende nao. Akanisindikiza na nikaenda. Nimemserve, amesikia raha.
Oh, umempea chakula yake ametosheka.
Chakula yake chenye aliniambia tu chenye sitaisahau. Huyu mtoto Miriam sasa. Kumbuka hajaniuliza hata baba ya mtoto. Akifikisha 18 years umlete achukue ID kwa jina langu.
Mwenye umepata nje. Hey, huyu jamani nani? Tunakusalute sana.
Nitamleta.
Anaweza kuja? Uongo.
Nitamleta wala nitamleta.
Uongo. Watu wetu comments. Watu wake comments. Akuja ama asikuja?
Yaani hakuuliza, hakunijaji. Hakunijaji chenye nimefanya nje. Aliniambia tu mimi ndio nilitoa mahari.
Yeah.
Huyu mtoto msichana bado ni wangu. Akifikisha 18 years ulete achukue ID kwa jina langu.
Wow.
Imagine.
Alikuwa a good husband.
Very good.
Mm.
Very polite.
Yeah.
A man of only 3 words. Aendangi zaidi maneno matatu.
Hey. Magadi hayo.
Yaani ataongea tu maneno matatu mawili hivi na ananyamaza.
Eh. Eh. Eh.
Ananga too much words.
Oh. Ya kwanza ni I love you.
Yeye si mtu wa kuongea sana.
Ulale hapa. Mm.
Akisha kuongea ongea hivyo anaenda.
Eh.
Sasa wewe ndio ukubali vile amesema.
Mm.
Na mimi bora amesema.
Yes.
Pia nilimheshimu. Nilikuwa nimemheshimu yenye hata kizungu kwa nyumba yangu sikuwa nakubali mtu aongee.
Mm. Oh.
Kwa sababu yeye hajui kizungu.
Yes.
Even my sisters wakikuja, wakianza kuongea kizungu nawaambia kwa hii nyumba hatuongeangi English.
Mm. Kiswahili.
Tunaongea Kiswahili. Lakini sikuwahi waambia bwanangu hajui kusoma.
Mm. Okay. Ulimcover.
Nilicover my husband.
Yeah.
Sikuwahi sema, lakini wakifika oh, in law, in law, nawaambia Kizungu ya nini?
Mm. Mm.
Hapa ni ushago.
Mm. Hapa ni shago. Mm.
Ama tuongee tu Kiswahili.
Mm. Mm. Ama lugha yenu.
Ama tuongee, heri uongee Kijaluo asisikie, lakini usiongee Kizungu ataona ni kama umemdharau.
Eh. Mm. Msalimie tu nango. Bere eh.
Hata kama hajasikia we sema tu.
Dinad.
Lakini unajua mtu mwenye hajasoma ukiongea Kizungu mbele yake anaona kama ni madharau.
Ya una madharau. Yeah.
So mimi hata nilikuja nikasahau Kizungu kwa sababu yake.
Mm.
Juu sikuwa naongea.
So unampenda. Unampenda. We, ni noma hii.
Sikuwa naongea English. Love, love, sasa utafanya nini?
Eh.
Sasa nikarudi Kitale.
Eh. So hata hukuona mtu mwingine bado tu ulikuwa unamfikiria.
Kwanza vile nilienda Kitale ndio nilimfikiria sana sasa. After tumekuwa na yeye na ameniachilia nimeenda.
Oh. Hiyo after hizo siku mbili. Una imagine wa.
Sasa
Alikupea dose.
alinipea dosi akaniacha nikimfikiria, nikimtamani na nimemwacha.
Mm. Mm.
Na hatukosanangi. Imagine tumeachana na bado tukikutana tunaongea tu. Hakunanga ati oh, mbona ulienda, mbona sijui nini.
Mm.
Tunakutana tu tunaongea.
Eh.
So after that mimi ndio huyo. Nimerudi Kitale. Nikarudi nikachapa chapa kazi. Watoto ni wengi.
Maisha ni magumu. Kwenye nafanya hapo Tiwani, nilikuwa nafanya hapo kibarua, huyo mama Mkamba ananilipa only 50 bob.
Tiwani wapi hapo?
Tiwani kwa shule tu.
Oh, shule ya Tiwani yenyewe.
Hapo tu next kuna nyumba ilikuwa hapo ya pastor alikuwa anaitwa Albert Onyango.
Oh.
Pastor.
Ehe, Tiwani.
Sasa pesa nilikuwa nalipwa, lakini ni 50 kwa siku.
Okay.
Sasa 50 kwa siku na niko na watoto au watoto wanne, haitoshi. Na ninafaa nilipe nyumba. Nyumba ya 300 bado sikuwa naweza kulipa. Only 300. Nikakaakaa nikaona Miriam amekuwa kuwa nimwachishe kunyonya alafu nipeleke hao watoto wote nyumbani, niende nitafute kazi mzuri. Nikaachisha mtoto kunyonya, nikawapeleka sasa kwetu. Nikatafuta kibarua tena. Nikaanza, nikaenda nikafanya, nikafanya, nikafanya. Kidogo kidogo nikasikia baba mkwe ameaga. Na kwa vile alikuwa ananipenda sana ilibidi niende matanga. So nikaenda tena matanga. Na before niende, vile nilienda kibarua, baba yangu na mama walichukua hao watoto twins wakawarudisha kwao.
Wow.
Na si ati wamewapeleka, wameweka watoto kwa gari na wamepeana namba ya driver, baba yao awachukulie huko mbele.
Wow.
Na wanapigia baba yao wanamwambia aje, tumeweka mizigo zako kwa gari. Mizigo, watoto wangu walikuwa mizigo. The twins, na they were very very identical. Very identical. Sasa umeweka tu watoto pum kwa gari waende. Na ni watoto wa less than 10 years. Waende mpaka Kakamega, baba yao awachukulie huko. Yeye pia aliwachukua tu. Sasa akakaakaa na wao, baba mkwe akaaga. Nikaenda matanga. After tumezika baba, hiyo siku mama alienda na pia shangazi walienda matanga. Mama wakaniuliza, unarudi nyumbani? Nikashindwa niende ama nisiende. Before hata nijibu mama, bwana wangu amenifikia. Usiende leo, utaenda kesho. Kwa matanga? Nikasema sawa, maybe kuna kitu anataka kuniambia kuhusu hao watoto. So madhe wakaenda, mimi nikabaki. Na kwa vile nilikuwa ule mwanamke nilikuwa nimejua ananitafuta. Huyu mwenye aliendanga huyo alikuwa ananitafuta. So sikukaa hapa kwa mama mkwe, nilienda kukaa kwa semeji yangu huko chini, ametoa boma. Nikae huko, huyu anaweza tokea tu huko na kisu anidunge, juu obvious jealousy iko. Nikakaa huko chini. Sikujua bwana wangu atanitafuta anifikie huko kwenye nimeenda. Alidanganya bibi yake anaenda kununua mafuta ya taa ya kuweka kwa taa za disco matanga. Tumezika baba. Sasa anaenda kuleta mafuta. Akapitia huko, akawacha baiskeli kwenye angenunua mafuta. Akateremka na njia ya chini, akakuja akanipata, akakuja sasa footing na njia ya huko chini, akanipata kwa semeji yangu hapa. Akaniambia kuja tuende huku chini, ni usiku, ni saa 2 ya usiku. Twende kwa shamba huku nikuonyeshe shamba yenye baba alikugawia kama hajakufa. Sisi ndio hao. Tunatembea, tukaenda tukakalia kwa mawe. Kunanyesha.
Kunanyesha?
Kunanyesha, kuna drizzle, lakini sisi hatusikii hiyo mvua. Tumekaa kwa mawe hapa na mzee. Tukapiga story, tukapiga story, tunapiga tu story.
Na mnanyeshewa saa hizi.
Na tunanyeshewa. Haya, mzee wangu akasema, na unajua nafanya kimila ya baba yangu na wewe sai. Kimila ya baba inamaanisha kama mzazi, sasa huko kwetu, kama mzazi wako ameaga, the first person utalala na yeye, huyo ndio bibi yako ama bwana yako. Sasa si unajua we are not married, tuliachana. Lakini anasema ninafanya kimila ya baba na wewe hapa sai.
Kwa shamba?
Na kunanyesha. Nikamwambia akasema, na unajua ndio nimekuja kujua kwamba life is spiritual.
Life is spiritual.
Sasa tumesimama kwa shamba yenye baba alitugawia. Anaambia baba, baba usilale penye umeenda mpaka vile huyu bibi wangu atarudi kwa hii boma. Yeye anaambia baba.
Baba mwenye amekufa na amezikwa sasa.
Baba mwenye amekufa na amezikwa. Ati baba usilale penye umeenda mpaka vile huyu bibi yangu atarudi kwa hii boma. Na hii kitu nilikuja kugundua kwamba ni ukweli kwa sababu nilisikia pasta mwingine kwa hii studio akisema spirits obey. Spirits ukizituma zina follow the rules. Sasa hapo nilikuja kujua baadaye kupitia kwa hii station.
Yes.
Ndio nikajua huyu mwanaume aliambia baba yake asilale mpaka vile nitarudi huko. So baba hajalala.
So alifanya rituals na wewe.
Yes.
Hiyo siku babake amezikwa.
Na sikujua, na hata yeye alifanya tu innocently. Yes.
Unafanya ritual na mtu mwenye amekufa?
I don't know. Hivyo ndio alisema.
Na wewe ukaitikia?
Mimi sikuwa najua ati itatu affect. Mimi nilijoke tu, kwani baba anasikia na amekufa. Sasa si nilimuuliza hivyo. Akasema anaweza sikia tu. Hivyo tu. Sasa akaniambia anataka nimpe mali yake hiyo masaa. Kunanyesha. Nikamuuliza swali. Na nikipata mimba. Juu hapo penye tuko obvious hatujajipanga ati tuko na trust. Nikamuuliza na nikipata mimba. Alafu akaniuliza aje? Unakumbuka vile ulikuja na Miriam akiwa mdogo? Nilikujaji? Nilikuuliza swali. Sasa mbona ukirudi uniambie uko na mimba yangu nitakuuliza. Imagine. Mimi nilikuuliza kitu kweli? Si nilikukaribisha tu na mtoto hakuwa wangu. Sasa saa hii tukifanya alafu urudi uniambie uko na mtoto nitakataa. Ningefanya nini? Nayo nayo.
Kaende kaende.
Peana the best.
Wacha. Eti?
Kupeana the best kama tumesimama. Juu sasa kumenyesha. Hiyo tu the words he used was so touching.
Ilikumaliza.
Yeah.
Oh, ilikutouch.
Yeah, sana.
Ukaamua hapo hapo kaende kaende.
Nampea nipate mimba, nipate ukimwi, mimi nampea tu.
Tunaobey baba.
Nikampea nayo nayo.
Wacha.
The best, akafurahia.
Ehe. Ehe.
Sasa akamaliza, tukasindikizana.
Yes.
Nikaenda nikalala, akaenda kuchukua baiskeli yake.
So hiyo ritual aliperform na wewe hapo kwa mahindi, hapo kwa shamba yani.
Aliperform na mimi.
Na akaambia baba.
Akaambia baba asilale.
No, baba alikuwa amezikwa kama siku ngapi zimeisha?
Alikuwa amezikwa the same day.
The same day.
Kama hajalala kwa kaburi.
Na mna perform ritual the same day. Ana perform na wewe.
Anasema tu vizuri, baba penye umeenda usilale mpaka vile bibi yangu.
Lakini wewe hukuwa afraid. Mbona mtu anaongea na watu ambao wamekufa?
Niliona kama ni jokes. Mimi niliona kama ni jokes. Aki, sikujua kwamba vile anasema hivyo it will happen.
Ita happen.
Sikujua ita happen.
Na mufu anasikia.
Spirits obey. Si nilisikia kwa hii studio yako.
Yes, lakini sasa wewe so
Mimi sikuwa nimeamini.
So wewe unaona hiyo spirit ya babake iliobey.
Iliobey kwa sababu mimi sijawahi kuwa na any good relationship all those years.
Tutafika hapo.
Sasa nikarudi nikalala asubuhi. Si tumemalizana na yeye.
Disco matanga.
Asubuhi sasa ninapanga sasa nitoke na watoto tena. Watoto wangu tu hawa hao si wachangi. Juu baba amekufa tena na watoto wako hapa. Niende tu tena nililie wazazi wangu wanikubalie wakae na watoto. The twins. Shangazi sasa wa bwana yangu wakatuombea. After kuomba alienda kwa kaburi ile ya baba. Kuna kuanga na kikombe pale, sadaka inawekwa hapo kwa hiyo kaburi, ka kikombe ka plastic. Akachukua hapo 70 bob kwa hiyo kaburi. Akanipea 50, akapea mtoto mmoja 10 na mwingine 10.
Pesa ya mufu.
Kutoka kwa sadaka akanipea. Mimi sikujua hiyo pia iko na effect.
Hiyo pesa ilikuwa kwa kaburi juu.
Kwa kaburi wameweka mbele ya kaburi hivi, bado watu wanakuja, wenye wanakuja kuomboleza. So wakifika wanawekanga sadaka. Ya unarusha 10 bob, unarusha.
Na mbona waweke kwa kaburi? Si zinawekangwa pale kando na kitabu.
Mbona hawakuweka sinaonanga?
Okay, ameshazikwa.
Oh.
Ameshazikwa sasa vile alizikwa hiyo kikombe ikawekwa hapo juu watu bado wanakuja.
Yes.
Sasa the following day ya asubuhi, alizikwa jana.
Mm.
Sasa asubuhi yake hiyo kikombe waliweka hapo, watu bado wanakuja, wanaweza weka sadaka.
Mm.
So kulikuwa na pesa hapo. Shangazi akachukua 70 bob, akanipea 50, akapea watoto 10 10. Sijui kama hiyo pia ilini affect, sijui. Tukaenda.
Lakini hata we uko rojo. Unapokea pesa imetoka kwa grave, kwa kaburi.
Si nimepewa.
Ai, huwezi chukua pesa ya wafu.
Na itafanyikia nini hiyo pesa? Si bado wanachukuanga wakinunulia sukari, wakinunulia nini, na mimi ni part of the family.
Oh, by the way.
So wanaweza nipea tu bado. Na hao watoto pia walikuwa watoto baba alikuwa anapenda sana.
Mm. Eh.
Sasa wakachukua wakawapea.
Eh.
Mimi sikujua hiyo ita affect. Mimi nilienda nimepewa 50 bob na sina.
Eh. Mm.
Kapanda gari tukaenda. Kifika nyumbani, sasa wazazi wananiambia aje, usipotafuta kazi ya pesa mingi, hawa watoto sisi hatutaki hapa. Nikasema kaeni tu na watoto, mimi nitaenda Saudi Arabia.
Yes.
Haya, nika apply. Nikaenda Uarabuni kwa sababu tu ya watoto wangu.
Yes. Mm.
Nikaenda Uarabu. Mwezi wa kwanza nawatumia 15K. Mwezi wa pili 15K. Mwezi wa tatu my husband ananipigia. Watoto waliletwa. But why?
Mm.
Si nimetafuta kazi na sinapata pesa mzuri.
Eh.
Am I not sending money kwetu? Hadi nina save sasa niwajengee nyumba.
Mm. Mm.
Shida iko wapi? Kwani hawa watoto waliwakosea nini?
Eh. Yes.
Na watoto wanawekwangwa tu kwa gari hivyo tu pupu. Hakuna mtu anaweza wasindikiza. Bora wamefikishwa kwa gari, wanaachwa tu kwa gari waende, baba yao awachukulie huko mbele. Sasa unaona chenye kilianza kuhappen, the wife mwenye alikuwa pale alienda,
Mm.
wakaleta wife mwingine. Sasa ndio ujue the spirit obeys.
Yes.
That wife mwenye alikuwa anatesa watoto alienda after 3 months baba amezikwa.
Okay.
Akaoa bibi mwingine, hawa watoto sasa huyu mwingine hakuwa mbaya.
Mm.
Alikuwa analea watoto vizuri tu.
Mm.
Nikafanya miaka 2, nikarudi, nikasimamisha nyumba ya wazazi. Sasa nikaenda nyumbani kwa kina watoto, niende nione watoto wangu. Nikawaona, nikawapelekea manguo, lakini nikapata mmoja anagonjeka, anakohoa sana. Nikasema sasa hii tunafanya aje? Nikauliza maadhe, mama yangu, basi simchukue huyu mwenye anagonjeka mkae na yeye, muache huyu mwingine mwenye agonjeki. But kumbuka they are twins, they are not supposed to be separated. Lakini kwa sababu nikipeleka wanarudishwa, nikipeleka wanarudishwa, nikaamua chukueni mgonjwa, nitakuwa natuma pesa, na huyu mwenye si mgonjwa akae aendelee kusoma.
Mm. Mm.
Wakakubali, so wakachukua Ian. Alikuwa anakohoa, hata tuliweka kwa TB, tukaweka kwa nini, aponi. Akakaa na mama, nikarudi kazi. Nikakaa huko 1 year. Nikarudi bado tu tumepaka sasa ameandikiwa referral Eldoret. Wakapeleka, wakapima, wakapata ako na heart problem. Hata si kukohoa ati TB. Alikuwa na heart, alizaliwa heart ilikuwa kubwa.
Okay.
Na huyo ndio yule mmoja mwenye alitoka kama hajalia. Alikuwa wa kwanza kutoka kwa tumbo na alikuwa ameisha nguvu tayari. Haya, nikatumatuma pesa nikarudi sasa 2017 December, nikarudi nyumbani, mtoto amezidiwa. Haya, Januari ikafika sasa 2018. Nikapeleka mtoto Busia, akashindikana, wananiambia tu nirudishe referral na amezidiwa, anakohoa, ameisha nguvu, amefura mwili kila mahali. Nikaamua tu nirudishe kwao. Nikarudisha kwao. 2 days after nimerudisha, nipeleka Thursday. Nilipeleka Thursday, Sunday akakufa.
Eish.
Na alikuwa amekuwa mkubwa, alikuwa na 11 years.
Wa, huyu ni mtoto wa pili. Amekufa sasa.
Amekufa.
After umeambiwa kuna danger.
Sasa ni mtoto wa pili amekufa. Ai, nikasikia uchungu.
Nimeteseka. Kwanza nilifanya kazi the whole year, pesa za Saudia zote zilikuwa zinaishia kwa huyu mtoto tukitafuta matibabu. Akakufa. Nikapeleka akakufa kwao. Watu waliongea, oh, nilienda kuchapa umalaya nikawacha mtoto, sijui nilienda nini, sijui nilifanya nini. But my husband never talked. Alisema tu ni mpango wa Mungu. Kitu chenye aliniuliza tu siku ya mazishi, baba yako pia atakuja kuzika mtoto? Na alikuwa anamuita mzigo. Imagine. My husband aliniuliza hivyo. Sikujibu. Na tayari baba alikuwa ameshafika.
Amekuja kuzika mzigo.
Kuja kuzika mtoto. Alikuwa ashafika, sasa nitasema nini? Ni mzazi wangu, nitasema nini? Tukazika mtoto. Nikatoka hapo sasa. Nikarudi tena nyumbani. Aya, nimekaa nyumbani, nikakaa kidogo tena nikarudi kazi. Sina pesa. But the same house yenye nilikuwa nafanya, walikuwa pia watu wazuri huko Saudia. Hata mtoto akikufa, walikuwa wameshanikatia ticket. Visa contract ilikuwa, nilikuwa nimemaliza vocation, nilifaa nirudi kazi. Na mtoto anakufa. Anakufa Sunday na ninafaa niende Tuesday kazi. Ilibidi bosi airishe hiyo ticket. Hata kwa matanga, bosi wa Saudia ndiye alisimamia matanga ya mtoto.
Wow.
He was a very good man.
Yeah.
Yeah. Alisimamia, alinitumia pesa, akaniambia you need anything more ask. Na nikashughulikia mtoto kila kitu, tukamaliza mazishi. Sasa after that ndio nikamwambia book another ticket. Akabook, nikaenda, nikafanya kazi tena tu. Kumalizia nyumba ya madhe ilikuwa haijaisha. Pesa sasa nikafanya, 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 nikamaliza nyumba. Ndio nikarudi sasa, bado tu tuna communicate, tukipata tu chance. Sasa my husband amebuy simu, mimi pia sasa niko na simu. Now we can talk bila kukutana.
Mmetoka analog, mko digital.
Tumekuja digital. Aliniomba namba ya simu kama bado hana simu. Akaandika tu mahali, nikamwandikia mahali. Mpaka vile alinunua simu, alinitafuta. Hivyo tu sasa tumekuwa tu tukiongea na yeye, tukiongea tu, tukiongea tu. Sasa ilifika 2023 December tarehe 27, alinipigia simu akaniuliza, Mama Sharo, unafikirianga nini?
Yeah.
Nikamuuliza aje kuhusu ndoa yetu. Kumbuka yule bibi tena mwenye aliletwa wa pili alikuwa ameenda.
Eish.
Na mimi pia nimekuwa kwa ma relationship zinakataa, na nilikuwa kwa relationship ya 5 good years ikakataa.
What? So ile ritual ilifanya kazi.
Inafanya kazi.
Ile ya wafu.
Nikapata mwingine tena ikakataa hiyo relationship. Sasa 20 good years mimi sijaoleka na relationship haija catch up, na yeye pia analeta tu wakienda, anakuja wakienda.
Yeah. Ni yeye naye hana bibi.
Sasa huyu pia alikuwa ameenda, ameoa mwingine, mwingine tena anamsumbua msichana mnyore.
Hey.
Akanipigia sasa simu, sasa anataka tuelewane.
Mseto.
Akaniambia nilikukosea wapi? Nikamuuliza hujanikosea. Mbona tusielewane tu basi, urudi kwa boma, alafu ufanyange tu kazi yako ukijua uko na kwako. Nikaona ni kama ameongea vizuri. Nikamwambia nitawaza, lakini tayari nilikuwa na visa tena. Ninatafutanga tu pesa juu watoto wanasoma. Huyu mwenye twin mwenzake alikufa, ako form 4 sahi. Na Miriam ako form 3. Sasa lazima nijitume kwa ajili yao. So nikamwambia nitaona, nitakuambia kesho, nitakupigia. Nikakaa chini kweli, nikasema hata mimi pia ninazeeka. Mbona nisirudi kwangu? Na bado nikikufa nitapelekwa. Nikikufa kulingana na kimila, huyo ndio bwana yangu. Yeye ndiye alitoa mahari. Na sijaoleka tena. So ni yeye tu atanizika. Nikasema why not try again?
Yes.
Haya, nikampigia kesho yake nikamwambia ningekuja lakini niko na visa ya kwenda Somalia. Acha niende, nikirudi nitakuja.
Akasema uende na usinyamaze.
Yes.
We keep communicating ndio tusinyamaziane tena. Nikamwambia sawa. Nilipanda ndege nikaenda. Nimekaa Somali hiyo muda yote. Sasa nikikaa Somali, we have been communicating.
Okay.
Alafu sasa nikakuja nikamnunulia, nikampea pikipiki.
Okay.
Pikipiki nilikuwa nayo, nilikuwa nimenunua 2020 siku za corona, lakini ilikuja ikaharibika, ikakuwa tu kwetu. So niliamua nimpatie atengeneze juu hana kazi. Hii season si ya baiskeli, hii ni wakati wa pikipiki. Alikuwa na pikipiki za loan, wakakuja wakabeba juu hakulipa.
Yes.
Sasa nikampea pikipiki, nikamtengenezea tena. Yeye hana pesa. Nikampea pikipiki na nikaitengeneza pikipiki na 10K.
Okay.
Akaweka kwa barabara. Lakini kumbuka alikuwa bado na bibi. Sasa watu tena wakaanza kunicheka. Kumbuka watoto wangu wako kwetu, yeye ako na bibi na mtoto, na mimi nimempea pikipiki.
Anaunda pesa akilisha watu wake.
Kilisha bibi na mtoto. Watu walisema, "Wewe sasa ni mwanamke gani kweli?"
Hauna akili.
But sasa the love I have for him, hata sioni kama ako na bibi.
Eh. Oh, uoni hiyo. Unaona huyu ni wangu tu huyu.
Aliniomba.
Okay.
Unajua ameomba kwa unyenyekevu na ametaka na niko nayo, ni mnyime
Eh. Eh. Na bado pia rituals ya muhimu alafu ile ritual ya muhimu sana aliperform na wewe, sio hao.
zina perform. Ehe, mimi ndio wife.
Yes.
Sasa mimi nikampea tu pikipiki, nikamwambia tengeneza utumie.
Eh.
Nikamwambia kama utaweza unitumianga hata kamia kwa siku.
Ni sawa.
Hakuweza.
Hawezi tuma.
Nikaachana na hiyo.
Sana juu uko kazi.
Hiyo nikaachana nayo, but nilimsaidia.
Eh. Okay.
Lakini sasa yeye pia alifika mahali akaona mimi nitakuwa jealous juu ako na bibi mwingine.
Eh.
Walikosana tu kidogo, akamwambia enda nangojea bibi yangu.
Oh, alimwambia hivyo. Eh.
Sasa si amengoja 2 good years.
Wa 2 good year.
Ehe. Tangia nimwambie tu niko hata kama amenini lakini hajaoa.
Uko sure haja nini huko chini chini? Oh, wewe hiyo kunini haina shida.
Ah ah, hajaoa.
Oh.
Unajua ni mwanaume.
Eh.
Yeye ni mwanaume obvious haezi kaa tu.
Eh. Na wewe unaweza kaa?
Si nimekaa Somali miaka 2 na si tunakaanga Uarabuni.
Oh.
Eh.
Hujapata kamwarabu kazuri huko maybe kaseme come with me.
Mm-mm. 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 Hawa watu wanajifanyanga ati ni wameokoka sana.
Eh.
Kwanza sisi hii ngozi yetu hii wakiona
Eh.
hao hawataki.
Hawataki? Sema tu ni vile ulipatana na nyumba nzuri. Kuna watu wanapatanga nyumba mbaya huko.
Eh, ni ukweli.
Hey.
Mimi naye nashukuru Mungu nimebahatika kwenye nimetembea kwote ilikuwa tu nyumba mzuri.
Somali umefanya 2 years eh? Kumekuwaje Somali?
Somali tumefanyia minister.
Oh, minister.
Huyu minister ako tu hapa Kenya, but ni minister wa Somali, ako na nyumba hapa Kenya.
Okay.
So huyo, lakini Somali yenyewe haina pesa. Somali ni maskini hata heri Kenya.
Hey.
Lakini juu tulikuwa tunafanyia, hata minister mwenyewe hakuwa mzuri juu ametukula pesa zetu za miezi 2 hajatulipa.
Wacha. Somali huwezi linganisha na Kenya. Labda Somali ulinganisha na Tanzania. Lakini sio Kenya.
Ni vile tu agent alikuwa anatafuta watu wa kuenda huko juu huyu mama alitaka watu. So agent akabahatika kupata mimi juu alikuwa ananijua. Nikaenda tumekaa huko, nilikuwa na mwenzangu anaitwa Rose. Hata yeye ndiye aliniintroduce kwa hiyo hii nini.
YouTube zetu.
Yes, yeye ndiye aliniintroduce.
Oh, tunakushukuru sana. Endelee hivyo hivyo Rose.
Rose. Sasa nimekuwa
Na alikuwa anajua unakuja hapa Rose. Alijua?
nilimwambia naenda kwa KAG.
Bas, amefika. So mimi nakuuliza, sasa ni 2 years.
Nilimwambia
Unapanga kurudiana lini?
Sasa nilimwambia ninarudi nikuje huko, lakini hajajua kama nimerudi. Nilimpigia simu on Monday before nitoke. Nimetoka Somali Monday, lakini nimekuja tu nikajificha Nairobi kwanza.
Okay.
Nilitaka ku say my story kwanza, ndio sasa nataka kumsurprise.
Oh.
Hata nimenunua maua.
What?
Ama tuende na wewe tukumulike.
Nilikuwa natamani, ndio maana nilisema siendi, nilikuwa nataka ku capture that emotion.
Si utulipe twende. Si tunaweza enda.
Nilitaka ku capture the emotion, the feelings that will be there.
Twende na wewe.
Twende.
Mimi naweza furahi. Alafu tumuhost.
Sijaenda.
Unaenda lini?
Sijajua. Yaani mimi naweza enda hata hii weekend, lakini nilitaka niende.
Kama uko ready, wacha tuambie viewers. Uenda tukaenda na yeye muone huyo bwana. Kwa sababu najua mnataka kumuona sana na muone hiyo boma. Kama atakubali kutulipia fare kwenda na kurudi, sisi tutaenda tu interview sasa akiwa na yeye hapo. Alafu tu capture ile, eh? Si ndio?
The emotions.
Ay, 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 ay. So, ukitaka twende, panga twende Sunday.
Nataka ni msurprise. Nataka ni msurprise. Nishanunua flower. Na naenda tu ashtukie tu nimefika.
Haki tutaenda na wewe. Tutaenda na wewe, huwezi tuacha.
Na ndio maana nilisema nataka kusema kwanza story before niteremke nyumbani.
Yes.
Nimekaa tu kwa nyumba siku 2 sijakuwa nikitoka.
Reason yako ya kupeana hii story ilikuwa nini?
Reason yangu ya kupeana story, nilitaka kwa at least watu wa, unajua wazazi. Mtoto wako kama amemaliza shule, hata kama hajapata kazi, bariki tu ndoa yake.
Yeah.
Bariki, blessings matters a lot.
Yes.
Unajua anaweza kosa kufanya chenye ulitaka, lakini ukibariki ndoa, atapata pesa kwa hiyo ndoa, or atapata kitu chenye kitakusaidia wewe mzazi from that marriage.
Yes. Yes.
So ukisambaratisha ndoa yake, mtoto pia atasambaratika na you will not gain.
Yeah. Mama yako kama angekubless, unafeel leo ungekuwa mbali.
Ningekuwa mbali juu my husband was a very understanding person.
Yeah.
Ingawaje yeye akitafuta analeta tu ya leo ya kukula, kesho tena aende. Lakini alikuwa ananiachia ka 10 bob kwa 20 kwa meza kila siku.
Yeah.
Hiyo 20 kila siku na ni nyumbani, si lazima nikule maandazi kila siku.
Na mboga iko pale.
Naweka kwa chama, naweka kwa chama. Na hivyo ndio nilikuwa nafanya, nikinunua vikombe, nikinunua mattress.
Yes.
20 tu yenye ananiachianga hiyo. Kila siku alikuwa ananiachia 20 bob tu kwa meza. Hiyo tu peke yake. Nilikuwa na chama ya 100 kwa wiki, 100 kwa wiki. Nilikuwa natuma.
Wow.
Na kulima mimi mwenyewe nalima.
Wow.
Nanunua mbolea.
Wewe ni mwanamke bomba.
Lakini tu sasa ni vile sikuwa nimeblesiwa na wazazi wangu. All my parents, hata baba yangu hakunibless.
Una feel tukienda na wewe utaenda kuomba baraka mbele yao?
Natamani niende niombe baraka mbele ya wazazi wangu.
Panga tuende. Tunaweza mulika hiyo story.
Sasa kwetu
Na tuwaulize mbona hamkubariki msichana.
ni Busia. Kwa kina mzee ni Kakamega.
Oh, ni mbali. Tunaweza enda tu tumalizane na ya kwako kesho yake tuende huko.
Tuende huku kwingine.
Yes, we are ready.
Ndio hiyo sasa.
Wow. So watoto wako sahii wako wapi?
Watoto wangu, Sharon sasa huyo mwenye alipendwa alikuwa dhahabu kwa boma. Ako hapa Nairobi.
Oh, hapa tu.
Lakini hana kazi.
Amesomea nini?
Amemaliza tu form 4, anatafutanga tu kibarua, kazi ya nyumba, kazi ya kufua.
Oh.
Hana kazi. Alafu sasa the twin ako form 4 sahi.
Okay.
Na kale Miriam kenye nilitoa Kitale kako form 3.
Wow. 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 Umejaribu.
Nimejikaza.
Umejikaza. Na Mungu akubariki.
Amen.
Na Mungu abariki hiyo ndoa sasa.
Amina.
From now sasa venye mnaenda kupatana, Mungu awa bless na you have the best marriage.
Amen. Biblia inasema kwamba kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na waombe msamaha na watubu dhambi, Mungu atarejesha miaka zao zilizoliwa na nzige. Mimi ninaomba tu Mungu arejeshe miaka zenye zimeliwa na nzige, miaka za ndoa yangu.
Yeah.
Naomba tu.
Zitarudi.
Amen.
Atarejesha. Na kwa vile umekuwa mwanamke mwaminifu na mchapakazi, bomba, acha tuseme bomba. Tumuombee. Akienda kurudi kwa bwana yake, Mungu awa bless, wanunue mabodaboda mingi, wakuwe paka na gari, wapate mapesa, wajenge paka rentals, wabarikiwe.
Amina. Amina. Amen.
Si ndio watu wangu?
Yeah.
Si ndio? Now, mtu ako like, Wewe umeshare story na maybe uko hapa. Maybe ungependa wasimame na wewe wapi ama wewe uko tu sawa?
Siko sawa kwa sababu hata kwenye nimetoka sijatoka na pesa, na pia bwanangu hana nyumba. Ile yenye nilimwacha nayo miaka 20 zenye zimeisha ndiyo ako nayo mpaka leo.
Ish.
Hana nyumba. So
What is your plan?
my plan, naomba kwanza kwa Kenya wenzangu na wana KAG wanifollow TikTok, naitwa Julia wa Ingo.
Yes. Oh, uko paka TikTok. Huko tunaenda.
Munifollow TikTok kwanza, niko tu na 100K followers.
Utapata.
Mkinifollow TikTok nipate tu 10K followers, naenda kuperform huko reserve. Sasa kuna nita act mimi na mzee wangu.
Oh, uende live.
Tuende live na mzee tu act, tufanye vituko
Muelimisha watu.
Nimwambie hebu sema photosynthesis, sijui kama monocotyledon.
Ay. Ningependa huyo mzee wako nimpate.
Congratulations. Kama atasema tunaweka TikTok, watu wanacheka, wananifollow, wananilike.
Si ndio? Bas.
Hiyo tu, na hiyo itani boost.
Itakujenga.
Alafu pia hiyo yenye umesema kwenda kucapture the feeling. Ukicapture hiyo na uweke online, si watu watanisaidia.
Bas. Aki. Aki. So, wewe kuwa ready, uenda tukaenda na wewe ama hapana. Itategemea. So, mtu maybe anasema KG, nipe tu namba ya huyo sister.
Okay.
Namba yako wewe mwenyewe.
Namba yangu ni 0712 27 74 63.
Rudia.
0712 27 74 63.
Lakini simu yako nimenotice iko na shida ya network. Why?
Nyumba yenye niko ndani.
Oh, ni nyumba.
Mpaka nitoke niende juu kwa ghorofa ndio nipate network.
Eish, jana after umenipigia, umenitumia nini message. Nimekutafuta, nimekutafuta sikupati. Mpaka wakati ulinipigia, si ndio? Sasa
Kwanza kuna nimesahau, kuna hii wimbo mzee wangu alikuwa anataka ananiimbianga.
Imba.
Sasa hizo sasa kama mapenzi imechacha, unasikia anaweka ka compact. Anasema napenda Julie, napenda Julie, bibi yangu nampenda sana.
Aha. Aha. Wacha. Hiyo ndio anakuimbianga.
Alikuwa na saa hizo sasa tumeoga, tumekula.
Napenda Julie, napenda sana.
Napenda Julie, bibi yangu nampenda sana.
Napenda yangu, napenda sana. Ai, napenda.
Oberna manadi, toberna manadi.
Hey, hii sherehe imekuwa moto. Hey, watu wangu, hata najua pia nyinyi mmeenjoy. Najua pia hii ya leo mmeenjoy. Shukrani sana mami kwa kuja.
Asante.
Mungu akubariki. Na kwa sababu tu ya kujitolea ushare story yako na our viewers, I believe watasimama na wewe.
Amen.
Na tukipata tu muda tunaenda kwao.
Nyumbani.
Tunaenda kwao tu capture ile tu nini, alafu tukuje tuwaonyeshe ndio huyu.
Nyumbani ndio huyu.
Si ndio?
Eh.
Na pia maybe tutapata watu wengine pale pia wanaweza share story zao. Tutashukuru sana. So I want to say thank you so much for always tuning in. We love you. Mimi nikiwa na timu yangu tunawapenda sana na tunawaambiaje, God bless tu sana kwa kutake time ukaweza kutuwatch. God bless tu sana. As I sign out, kama uko pale nje na ungependa sana ulearn about photography, videography, ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, please contact us through the number on the screen, and we promise you that out regret coming here or coming to learn with us. So bye bye, see you next time. We love